Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, chukua Biblia yako, kitabu yako, kalamu yako, na Bwana Yesu atakubariki. Leo nazungumzia kuhusu kumwamini Mungu kwa ukombozi. Kama vile mnavyojua ya kwamba huu ni mwaka wa ukombozi, the year of deliverance. Hallelujah, the year of deliverance. Hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba ni mwaka wa Mungu kutetea watu wake, ni mwaka wa Mungu kuwaondoa kwa mateso, kwa mahangaiko, kwa maugonjwa, kwa shida. Haleluya, na kukuweka huru katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kumbuka ya kwamba wanaokuotea ni wengi, wale hawataki ufanikiwe ni wengi, wale wanatafuta vile watakuangamiza ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kila mtu aliye karibu nawe ambaye ni rafiki yako, si kila mtu anakuongelesha vizuri anaweza kuwa rafiki yako. Haleluya. Hasa sehemu ambazo watu wametoka, unaweza pata kuna majirani, kuna watu wa ukoo ambao wanatafuta vile utahangaika, vile utafinyiliwa, vile shetani atapata nafasi kwako. Lakini ukimtegemea Bwana na kuambia hautahangaika, Mungu atakuwa hapo kukupigania, Mungu atakuwa hapo kukutetea na kufungua njia zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi hawa wanaokuotea, unapomtegemea Bwana, unaposimama katika njia zinazostahili, na kuambia kwao itakuwa bure. Zaburi 34. Zaburi 34. Ni vizuri kuwa na Biblia, vizuri kuwa na Biblia wakati wote, kwa ajili tunaposoma neno la Mungu na wewe tupate kuwa pamoja. Sema amen. Neno la Mungu inasema hivi: walilia naye Bwana, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. The righteous cry out, and the Lord hears and delivers them from out of all their troubles. Hao ni wana wa Mungu ambao ama watakatifu wa Bwana wenye haki. Neno la Mungu inasema ya kwamba wanapomulilia Bwana, Mungu husikia na kuwaondoa katika mateso yao yote. Haleluya. Basi Mungu atawaondoa katika mateso na taabu yao yote namna gani? Kwanza walimwamini huyo Mungu ya kwamba anaweza tenda. Watu wengi wanakimbililia Mungu lakini hawana imani. Hawaamini huyu Mungu anaweza akawakomboa. Hawaamini Mungu anaweza kuwatoa kwa taabu zao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inafika wakati watu wanaenda kwa waganga, manake wameshindwa na kusimamia Mungu ama hawana imani na Mungu. Ndio maana wengine wanaenda kwa Illuminati kutafuta utajiri kule, wakasahau Mungu aliye hai. Hakutuita tukue maskini, alituita tubarikiwe. Ile neno la baraka limetajwa kwa Biblia ni mara nyingi sana. Sema amen. The word baraka, kumaanisha Mungu hakutuumba tuteseke. Manake watu wengi wanafikiria kuokoka ni umaskini, ati kuokoka lazima uwe maskini. Na kuambia kuokoka si umaskini, kuokoka si ugonjwa, kuokoka si mateso. Kuokoka ni kukombolewa kutoka kwa umaskini, ni kukombolewa kutoka kwa mateso, ni kukombolewa kutoka kwa mahangaiko. Haleluya! Na kuingia Kwa neema ya Bwana, kwa ajili ya kubarikiwa, kwa ajili ya kuinuliwa, kwa ajili ya Mungu kufungua njia ambazo shetani alikuwa amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ukishaokoka umeingia kwa njia ya ukombozi, njia ya kufunguliwa, njia ya kuachana na maugonjwa, kuachana na mateso na mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wanakozida kwenda kwa uganga kutafuta mitishamba ili nduka yao inawiri, ili biashara yao inawiri, ili kazi ya mikono yao inawiri. Wakasahau Mungu anaweza bariki watu wake. Mungu anaweza akakupea kibali. Mungu anaweza fungua njia zako. Mungu anaweza tenda maajabu kwako. Basi ni kumaanisha kwamba unapomwamini huyo Mungu, kwa hakika anatenda bila kizuizi. Haleluya. Je, unamwamini Mungu ama unamwamini kwa kiasi fulani? Maana watu wengi, vile nimechunguza, nimeona ya kwamba watu wengi waamini Mungu kwa kiasi fulani na kiasi kingine wanakipeleka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wanaamini ukiwa umeokoka kitu chako kikiibiwa ni shetani tu anaweza akakiregesha, ule mwizi akitumiwa nyuki ama akianza kufura tumbo, kupita kwa shetani. Watu wanaamini hivyo. Lakini nakwambia hata kwa Yesu ukiomba kwa imani, hiyo hicho ambacho umeibiwa kinaweza kikaregeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliimba speakers kwa kanisa fulani, wakaimba vyombo pale, sijui zilikuwa ngapi, na ule mchungaji akaita wachungaji wengine akasema hatuwezi kuafford kupoteza hizo vitu, tuingie kwa maombi. Mungu aliyenituma kwa ajili ya kumtumikia atasababisha hizo vyombo zirudishwe. Haleluya! Wakaingia kwa maombi, wakaomba, wakaomba, wakamuita Yesu kwa imani. Na kuambia kesho yake walizipata kwa mlango, zimerudishwa zote, zimewekwa kwa mlango wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaweza tenda, lakini sisi tumemwekea limitation. Watu wengi wamewekea Mungu limitation, wanaona ni kama kuna kiwango fulani hawezi akapita, hiki anaweza kufanya lakini hiki hawezi, kile anaweza fanya na kile hawezi. Mungu anaweza mambo yote. Haleluya! Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake, hakuna ugonjwa ambao ni mgumu kwake, isipokuwa ni wanadamu hutaka kuchezea Mungu. Hakuna ugonjwa Mungu hawezi ponya kwa imani. Ugonjwa wote anaweza kaponya, lakini kwa sababu ya watu kuchezea Mungu, that's why wakati mwingine hata kama amewatazama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wengi sana Mungu hutaka kuwaponya, lakini akitazama mioyo yao na mawazo yao, anaona huyu hana hiyo imani ya kwamba ugonjwa fulani unaweza ondoka, mashida fulani yanaweza ondoka, taabu fulani inaweza ondoka. Sema amen. Lakini Yesu anaweza tenda ishara na miujiza, anaweza tetea watu wake. So jambo la kwanza, huyu mtetezi wetu, huyu anayetupigania, jambo la umuhimu sana ni kumwamini. Muamini Mungu. Sema amen. Kwa sababu naye hako hatupiganie, hatutetee na hatuongoze na hatukomboe kutoka kwa hao wanaojiinua. Zaburi 5 mstari wa 4. Hao wanaojiinua ni wagani? Zaburi 5 mstari wa 4. Tuanze hapo mstari wa 4. Neno la Mungu inasemaje kwa hao ambao wanaweza kuwa wanakuotea, wanajiinua kwa ajili ya maisha yako? Neno la Mungu inasema, maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Na kwambia mtu mwovu hatakaa kwa Mungu, hawezi kaa kwa Bwana. Mungu hatamkubalia. Number 5, Wajivunao hawatasimama mbele za macho yako. Anawachukia wote watendao ubatili. Kama kuna watu wanajivuna, kama kuna watu wana kiburi, ni waganga, ni wachawi, ni wafunga majini, ni wa Freemason, Illuminati, wako na kiburi, wanajivuna, wanaona ya kwamba hakuna jambo haliwezekani kwao. Lakini nawatangazia leo, Mungu hapendezi na wenye kiburi, na wenye kiburi Mungu atawaondoa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ushaikutana na mganga mwenye kiburi? Kuna mmoja alikuwa huko Kitui mwenye kiburi, aliharibu crusade ya mchungaji ambaye naye hakuwa amesimamia Mungu. Sema amen. Kuna mwingine mwenye kiburi alikuwa anatoka Machakos, I think Machakos, na gari ilikuwa na watu. Kuna wale wachungaji walikuwa wamezoea kuhubiri kwa gari kwa kutafuta pesa, si kwa kutafuta mioyo ya watu wakombolewe. Sema amen. Sasa kukawa kuna mganga, pasta wa kutafuta ya matumbo yake na pasta wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wachungaji wa kutafuta ya tumbo yake akule ashibe, lakini kuna pasta wa ukweli anatafuta mioyo ya watu wakombolewe, lakini si vitu vya watu. So pasta mwenye kutafuta vitu vya watu akasimama akaanza kuhubiri kwa matatu, akisema watu waokoke, watu waokoke. Haleluya. Wakati alikuwa anahubiri, mganga akasimama akamwambia, wewe unatupigia kelele, nyamaza. Pastor hakusikia, hatuwezi nyamazishwa. Hey, hey, hey. Mganga akamwambia, kama hautanyamaza nitakukalisha chini. Akasema, unikalisha nini? Hey, watu wako. Akamwambia, saa ile nitasimama niangalie mahali jua inatokea, utakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mganga alisimama akaangalia jua mahali inatokea. Pastor mwenye kutafuta vitu, si roho za watu, vitu vya tumbo yake, akakaa chini. Alienda hivi akakaa. Ule mchungaji wa ukweli mwenye kutafuta roho za watu zikombolewe, watu wapate kuona ufalme wa mbingu, akasema no. Akasimama akasema tutatawaliwa na waganga. In the name of Jesus, tumeharibu kazi ya uganga kwa igari. Haleluya. Mganga akamtazama akamwambia, hujaona mahali mwenzako amekaa? Akasema, mimi siwezi kaa, maana ninamwamini Mungu aliye hai, ninajua ni nani ninayeabudu. Haleluya. Na akaendelea kuhubiri. Mganga akamwambia mara ya pili, kaa chini ama nikukalishe hapo kama mwenzako. Yeye akaendelea na kuhubiri, na mganga akasimama akafanya vile alikuwa amefanya kwa wa kwanza, maana alikuwa anasema ataamka angalie mahali jua inatoka. Mganga alisimama akaangalia njia mahali inatoka, mganga akakaa yeye ndiye alikaa chini that round. Sema amen. Maana anabishana na Mungu aliye hai, kiburi chake kikashushwa, manake Mungu ana uwezo wa kupigania watu wake. Haleluya. Akaambia huyu mwingine, pasta mwingine, na wewe simamia Mungu. Watu waliokoka kwa hiyo gari, maana walijua kumbe kuna wachungaji wanaabudu Mungu kwa roho na kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaombea watu wokovu. Watu, unajua hapo sasa lazima uokoke, maana umeona kuna mtu amekalishwa. Sasa na wewe usiletewe shida, lazima sasa uokoke. Sema amen. Akaokoka. Sema amen. Ashas muasisti huyo. Haleluya. So ule pasta wa ukweli akaenda akashika huo uongo, akamwambia, ndugu yangu, rudia njia za Mungu na umwamini Mungu anaweza tenda. Sema amen. Amka. Akamwamsha akaamka. Watu wakazidi kushangilia. Mganga akabaki amekaa kwa gari. Ilienda kama amekaa hapo chini. Si ushangilie Yesu kwa makofi.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu ana uwezo wa kutenda. Yesu ana uwezo wa kufungua watu wake. Yesu anaweza pigania watu wake. Yesu anaweza akakutoa kwa mateso, anaweza akakutoa kwa mahangaiko, anaweza akakutoa kwa shida na akuponye na akuweke huru. Sema amen. Siyo neema itawale juu yako siku ya leo. Basi mganga mwenye kujivuna hakusimama mbele ya macho ya Bwana. Haleluya. Basi neno la Mungu inasema hawataharibu, atawaharibu wasemao uongo. Waganga, wachawi, wafunga majini, Freemason, Illuminati, wote ni waongo. Wanadanganya hata watoto wadogo, hati wa join watawapatia magari, sijui watawapatia pesa, na hiyo yote ni uongo. Sema amen. Ni watu wa uongo. Bwana umzira muaji na mwenye hila, mbali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako kushujudu kicho nikielekea hekalu lako takatifu. Daudi anamwambia Bwana, mimi nitaingia kwa nyumba yako. Haleluya. Msaada utatoka kwa Bwana, yeye hataelekea kumtafuta Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kumaanisha kwamba wakati unapomtegemea Mungu, unapoelekea kwa hekalu la Bwana takatifu, pale kuna msaada, kuna ukombozi wa Bwana Yesu Kristo. Yesu ana uwezo wa kufungua njia zako. Yesu ana uwezo wa kufungua baraka zako. Haleluya. Basi neno la Mungu inasema namna gani? Bwana uniongoze kwa haki yako kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Haleluya. Daudi anasema Mungu amtetee, ampiganie kwa hao wanaomuotea, manake maadui wako wanakuotea. Sema amen. Haleluya. Basi Mungu hatakuacha kwa hao wanaokuotea, hao wanaopanga mabaya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatawacha wale wanakutafuta, wanaotafuta maisha yako wafanikiwe. Mungu hatawacha hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni wengi, wanaweza kuwa hata wa nyumbani, wanaweza kuwa ni marafiki wako, wanaweza kuwa si marafiki lakini maadui tu. Haleluya. Wanaokuotea leo hawana nafasi. Pokea ulinzi wa Yesu na Yesu afungue njia zako siku ya leo. Sema amen. Haleluya. Basi neno la Mungu inasema namna gani? Maana vinywa vyao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu wapatilize na waanguke kwa mashauri yao, watoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Sema amen. Basi Mungu hata waruhusu wale ambao ni wenye kiburi, wenye kujiinua kwa maisha yako wafanikiwe. Bwana atakuwa pale kukupigania. Na tabiria neema ya Bwana itawale juu yako. Mungu akaachilia ukombozi kwako. Yesu akakupiganie. Bwana Yesu akakutetee. Wanaokuotea wapatane na nguvu za Mungu, wakapatane na moto wa Yesu Kristo, ili Bwana apiganie familia yako, apiganie kazi ya mikono yako, apiganie watoto wako, apiganie maisha yako in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupiganiwa, kuna kutetewa. Mungu ana neema kwa hao wakosaji, hao wenye kiburi, hao wanaokuotea, kukuharibu, kuleta mashauri ambayo haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana haustahili kukubaliana na waganga, wachawi, wafunga majini, Freemason, Illuminati, hao wote na hata wale sijataja, wote ambao wako katika ufalme ni waongo. Wote ni waongo. Watakudanganya, utafikiria umefika, lakini hujafika. Ndio shida imeanza. Sema amen. Maana wengi wanaingizwa kule Kwa ajili ya shida wanaopitia, wanafikiria Mungu hawezi akabariki. Na kuambia Mungu anaweza akakubariki, Mungu anaweza akakuponya, Yesu anaweza akakomboa maisha yako, Mungu anaweza akakuondoa kwa shida, kwa taabu. Manake hao wanaokuotea ni wale wanasukuma maugonjwa kwako, ni wale wanasukuma shida kwako, ni wale wanasukuma taabu kwako. Uzidi kuhangaika. Wakati unahangaika ndio furaha yao, wakati umekosa kazi ndio furaha yao, wakati ndoa yako imeharibika ndio furaha yao. Lakini Yesu amenituma leo, ameniambia hawatakupata, hatakupigania, hatakutetea, hatakuongoza, hatafungua njia zako na hautahangaika tena. In the name of Jesus. Hallelujah. Maana Yesu ako hapo, atazame moyo wako na afungue njia zako. Leo ni mwisho kwa wale wanaokuotea. Leo ni mwisho wa wale wanakuotea. Leo ni mwisho wa wale wanajinua kwako. Leo ni mwisho wa waganga na wachawi. Hawatapata nafasi kwako tena. Kuna ukombozi wako, kuna kufunguliwa kwako, kuna kwekuru kwako, na Yesu atatenda. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko hapa, niko tayari, niko tayari kwa ajili ya ukombozi wako. Mwambie Yesu, niko hapa, niko tayari kwa ajili ya kufunguliwa. Naye hako kwa ajili ya kukupigania, yeye hako kwa ajili ya kukutetea. Watajiinua, lakini watapata moto wa Yesu unakuzingira. Hao maadui watajiinua, lakini watapata Yesu anakupigania. In the name of Jesus. Manake kuna wale wanatafuta kuanguka kwako, kuna wale wanatafuta vile utaisha, hawapendezi na kuendelea kwako, hawapendezi na mafanikio ndani yako, hawapendezi na watoto wako kusoma, hawapendezi na vile uko unaishi vizuri na mzee wako. Wanatafuta vile wataangusha ndoa, wanatafuta vile wataharibu ndoa yako. Na kwambia Yesu amesema kuna kupiganiwa kwako, kuna kutetewa kwako. Yesu atafungua njia, atafungua milango kwa ajili ya kupiganiwa kwako. Anasema atatengeneza njia mbele zako, nao maadui hawatakufikia. Hatanyosha njia, hatanyosha njia, hataondoa mabonde, hataondoa milima, hataondoa kila mambo ambayo haistahili mbele zako, kwa ajili yako akupiganie, kwa ajili yako akutetee. Mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, nipiganie. Mwambie Bwana, niponye, niongoze kwa utukufu wako, nishike mkono, usiniache mikononi mwa wale wanaoniotea, bali Bwana ukanikomboe. Kuna ukombozi wako siku ya leo, kuna kufunguliwa kwako mahali popote. Pia unatutazama pale kwa mitandao, kuna ukombozi wako, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna kuondolewa kwa mateso, kuna kuondolewa kwa umaskini. Wakati utasimamia Mungu tu, wakati utamgeukia Bwana Yesu Kristo, naye ataondoa haya yote na utabaki kuwa umebarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa. Mungu atafungua njia zako na utabaki kuitwa mwana wa Mungu. Nyenyekea tu mbele za Bwana ili Bwana afungue njia zako, Yesu atende katika maisha yako. Nyenyekea ukiwa mahali uko, maana kuna ukombozi wako. Yesu anaenda kutenda sasa. Kuna milango inafunguka, kuna baraka zinafunguka, uponyaji umeachiliwa, neema ya kipekee imeachiliwa kwa ajili ya ukombozi wako. Bwana, tuko mahali hapa, tunajua wewe ndio mwenye uwezo, mwenye mamlaka hapa duniani na juu mbinguni. Wewe ni Alfa na Omega, ambaye hauchanganyikiwi kamwe. Wanadamu wanaweza wakatuchukia, lakini hakuna siku umetuchukia. Wanadamu wanaweza wakakutukataa kwa ajili ya tukiwarekebisha na kuelekeza njia inayofaa ambayo ni njia yako Bwana. Wanaweza wakatuchukia, lakini wewe huwezi ukatuchukia. Ninaomba ukazidi kuwa pamoja nasi, naomba ukazidi kututetea, naomba ukazidi kutupigania, neema yako ikazidi kutawala. Ninakushukuru Baba yangu, Tuongoze kwa utukufu wako Bwana. Wanaotuotea kila siku, ninaomba wasije wakapata nafasi kamwe. Usiache washinde hata siku moja, hata nukta moja, bali ukawe mshindi wakati wote Bwana. Tukiwa ndani yako tukawe washindi, maana tukiwa ndani yako tunayaweza yote kwa uwezo wako na nguvu zako Bwana, maana wewe ni muweza yote Baba yangu. Bwana, tushike mkono tu. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu, vile ulivyomshika mtumishi wako Petro mkono wakati aliona upepo na akaanza kuzama, Bwana ulimshika mkono kamwambia njoo hapa, na mkaweza kuingia kwa chombo tena mkiwa salama Bwana, na upepo ukakoma. Asante Bwana, naomba katende kwa kila moja, upepo ukakome mbele za watu wako, upepo wa shida ukakome, upepo wa magonjwa ukakome, upepo wa taabu ukakome, maana wewe ndiye unayotushika mkono katika jina la Yesu Kristo. Bwana, fungua njia za kipekee. Tumekataa roho ya umaskini, tumekataa roho ya kuhangaika, tumekataa roho ya kufinyiliwa. Tunaomba Roho Mtakatifu akatawale, roho wa kubarikiwa, roho wa kuinuliwa, Roho Mtakatifu wa kusonga mbele, Roho Mtakatifu wa uponyaji, Roho Mtakatifu wa kutenda ishara na miujiza, Roho Mtakatifu wa ushindi. Tawala juu yetu Baba yetu, tawala katika mioyo yetu, tawala kwa mawazo yetu, tawala kwa chochote kinachoitanishwa nasi Bwana, maana wewe ni mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, tunanyenyekea kwako Bwana. Hapa kuna mtu ameingia mahali hapa akitamani ukombozi wako. Natamka ukombozi wako sasa. Natamka watu wako wakafunguliwe, watu wako wakae huru Bwana. Nguvu zako zikatawale, neema yako ikatawale kwa wingi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini, amen.